Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Sawa, dada, mambo vipi?
Niko poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona bwana wewe mapema kabisa umeamua kufika hapa ili ujiangalizie mambo yanavyoenda.
Yaani tena asubuhi.
Saa ngapi umefika?
Yaani nimeamka saa 12. Nikaa yaani toka usiku naota nalala. Hivi kesho nini? Dabi eh?
Ndio.
Saa 12 dada.
Ulikuwa unaiota dabi?
Yaani tarehe ngapi imeisha?
Muongo wewe.
Tarehe 15, tarehe 8, tarehe 15, leo tarehe 25 nikasema ngoja tukamalize mzizi wa fitna ya.
Tarehe 8 kwanza hujaenda. Walikuwa wanasema kwamba nyinyi mnaogopa.
Hatuogopi, wao ndio wanayumba kwa sababu tushazidi pointi moja. Wao wametuzidi sisi, lakini hapa tumebaki na pointi hiyo.
Wamewazidi nyinyi.
Ya, ndio tunagombania hiyo.
Kwa hiyo hiyo ndio muhimu mnaoitaka leo.
Yaani leo ya muhimu kwamba tuna mbili, alafu ndio tunamaliza.
Wanasema wana kikosi bora ambacho mara 4 mfululizo kimewafunga.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani wawe bora, wawe sio bora, lakini sisi tuna uhakika leo kombe le kwetu.
Kipi kinachokupa matumaini makubwa hivi?
Tuna uhakika.
Na nini?
Hatuwezi tukataja wachezaji wetu, lakini sisi tuna uhakika. Yaani kikosi tu kwanza, yaani cha kwanza kikosi tu kikiona kile, mwenyewe unaanza kutetemeka
Una kikosi chako bora ambacho unawapenda wachezaji wako bora?
sana tu.
Hem, niambie kwanza bora ambao leo unawategemea unasema hawa leo lazima watubebe.
Wa kwanza kabisa. Yaani wa kwanza first one tunaanza na Kamara pale.
Wewe bwana golikipa. Clean sheet anaongoza.
Wa pili tunakuja Kwa mwingine hatuwezi kumaliza maneno. Wewe mwenyewe utakuwa umemjua.
Nani?
Hapa Mpanzu hapo.
Mpanzu. Kumbe.
Mpanzu alishawaambia.
Volcano.
Aliwaambia yaani tarehe 25 kuwa makini na goli lako. Lazima unijue kwamba mimi ndio Mpanzu.
Aliwaambia wao.
Wao Yanga.
Wao ulisikia wapi?
Mimi nimesikia wapi? Angalia kwenye simu yako.
Kibu Dennis Prosper wao zote mnasema ndio mnawatumaini naye. Vipi leo?
Yaani Kibu Dennis tayari ameshang'aa. Yaani huyo tayari, yani dada unataka kunikausha mate au?
Sasa kwa staili hiyo ina maana tayari mna matokeo yenu ambayo mmeona.
Matokeo tunayo kwamba tunashinda.
Ushindi.
Ushindi upo. Hatuwezi tukafungwa kila muda, sisi sio watoto. Kwanza 100% yani tunajulikanika. Na hilo swala wewe unalijua. Kote kote tunajulikanika.
Kwa leo ushindi ngapi hapa?
Tumekosa lile tushinde na hili.
Vipi la kimataifa?
Haiwezekani bwana.
Kwa leo mnalitaka ngapi leo hapa?
Tunalitaka hili. Hapa mimi kwa maono yangu mbili tu tunataka.
Mbili tu.
Mbili tu, hatuna mambo mengi.
Mbili tu.
Mbili tu.
Zinatosha.
Ndio zimenitoa toka nyumbani mpaka huko.
Unahisi na wao watakuwa wafungi?
Nani wao? Watafunga lakini kwa mbinde.
Wana Dube pale, Mzize, Pacome, Chama.
Dube nani? Dube mchumba Dube. Jamani. Dada unataka kunikausha mate ya uzazi? Nimekwambia sisi leo tuna uhakika wa kushinda.
Nisikukaushe mate.
Sasa Chama mwenyewe mguu mmoja umeenda upande. Sasa nini sisi?
Ah bwana.
Ndio maana tukawaachia wao kwa sababu wana shida.
Chama huyu mlikuwa
Chama huyu unayemjua sisi. Chama alikuwa anang'aa Simba, sio saizi. Chama za choka jamani.
Kwa wana wachezaji ambao utawatisha.
Wachezaji wanaitisha sisi hapo.
Wewe sema ukweli wako, mchezaji wa Yanga hakuna hata mmoja ambaye unamhofia leo.
Nani?
Mchezaji wa Yanga.
Sasa mimi nitamzungumzia Yanga mimi wa nini?
Yaani hata mmoja ambaye unahisi huyu atatusumbua.
Hapa kidogo, yani kidogo, yani kidogo anaweza kanisumbua labda akakome.
Yule Pacome.
Lakini hao wengine Pacome.
Nani?
Hao wengine waliobaki, si Chama walemavu hamna. Yaani mimi leo nina uhakika timu yangu inashinda.
Max alitupia 2 mara ya mwisho zile za 5 zile.
Maxi Mchumba alikuta wakati timu hizo tayari zimechoka. Sasa hizi tuna uhakika Simba tunapita. Uhakika tunao.
Sawa, tukutane baadaye.
Haya.